Watu wengi sana wanapenda mambo yawe ya dezo dezo. Biblia inasema kwamba anayetaka kunifuata ajikane, ajitwike msalaba. Ina maana kuna mambo ya kuyakaripia, kuna mambo ya kuzungumza, kuna mambo ya kuyafanya ili mtu asifanye vibaya. Hakuna kitu kizuri kama utu wa mtu, kuheshimu utu wa mtu. Ukishaheshimu utu wa mtu utafika mbali sana. Lakini ukishindwa kuheshimu utu wa mtu, kuheshimu utu wa mtu ni kumsaidia asiingie kwenye madhara, kukemea ubaya anaofanya na kumsaidia afanye nini sasa, mbadala wake ni nini. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba ni vema zaidi kusimamia haki na utu wa mtu kuliko wewe kumiliki fedha na magari, havitakusaidia.